Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nimesahau kitu kingine hapo ambacho tunakifanya kwa sasa. Tunashughulika na upigaji picha na video kwenye shughuli mbalimbali, send off, harusi, tafrija mbalimbali, kampuni zinafanya labda launching ya kitu fulani, sisi tunafanya hiyo kazi na imetusaidia kwa sababu tuna vifaa, tunajitegemea kwa kila kitu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni mikakati na mipango yetu mikubwa, na tunaamini kabisa kwamba kuna mahala tutafika kama taasisi na kuna mahala tutafika kama kampuni. Na nyumba hii ni nyumba ya mtendaji mkuu wa kampuni WazoHuru Media Group, na mtendaji mkuu wa kampuni ni Mathias Canal, baba wa watoto wawili na mke mmoja, na ndo mimi Mathias Canal. Sasa nimeitoa kwanza kama sehemu ya nyumba ya ofisi ya kampuni ya WazoHuru kwa kuanzia walau wakati tunaendelea kutafuta ofisi nyingine. Mafanikio haya yanachagizwa na watu wengi. Wako ndugu zangu wamekaa hapo. Ule mjomba wangu nimemuita mama na baba kwa sababu ni mlezi. Sisi mama yetu alifariki, na alifariki wakati huo mimi nikiwa darasa la 7. Kwa hiyo malezi yote nimeyapata kwa wajomba zangu wawili. Mmoja hakufanikiwa kufika, yeye ni mwinjilisti Elsante yuko Iramba Singida. Huyu ndo amewakilisha. Dada zangu hawa Rebecca na Peace wamekuwa sehemu ya malezi. Lakini wakati namalizia malizia, Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kidogo kuhusu mwanamke mmoja shupavu. Huyu anaitwa Elizabeth Chagamba, mzaliwa wa Tanga kule alikozaliwa. Elizabeth, wakati tunaanza maisha, mimi nikiwa niko chuo, nimeingia tu mwaka wa kwanza pale ndo tunaanza anza, yeye tumeanza naye mahusiano na nini, kawa na changamoto za ada na kadhalika. Alikuwa tayari mwajiriwa anafanya kazi. Mshahara wake haukuwa ukizidi 250,000 kama sikosei. Lakini alianza malezi ya kumlea Mathias Canal. Kwa hiyo mimi nikawa naishi kwake kwenye chumba kimoja chenye kitanda cha 4 kwa 6, godoro ambalo mkilala wakati mwingine mnapata tabu kidogo. Wakati mwingine inaweza ikawa kama masihara, lakini ndo ukweli. Tumeishi pamoja. Baadaye mimi nikafikiria nifanye nini ili niweze kulipa ada, nifanye nini ili niweze kumhudumia na mimi walau huyu mwanamke ambaye anafanya kazi kubwa. Nikaamua kugombea urais wa chuo. Kwa nini? Nilichungulia nikaona nikiwa rais wa chuo silipi ada. Nikiwa rais wa chuo silipi mahala pa kulala kwa maana ya hostel. Nikiwa rais wa chuo silipi chakula cafeteria. Yaani hiyo nimeshapenyeza penyeza, nimeshaijua. Sasa nilichokifanya ni kuunda urafiki na rais wa wakati huo, Bwana Kisiza Leonard Nyamhandi, na yuko hapa leo. Yupo. Kaunda urafiki naye, nikamwambia bwana, mimi natamani sana nijifunze masuala ya kuongoza wanafunzi na nini, na natamani zaidi nikae na wewe, tukae tu room moja. Kaanza kukaa naye room moja, kaanza maisha, gari na dagaa na nini. Siku moja nikamwambia hivi, ukiniangalia siwezi kuwa kiongozi wa hiki chuo. Akaniambia tena, yani katika watu natamani mimi nikiondoka wawe ni wewe. Kwa harakati za kutafuta urais tukazianza hapo na mpaka nikawa rais wa chuo. Namshukuru sana Bwana Kisiza Leonard Nyamhandi. Mheshimiwa Waziri Hadija Shaban Taya, huyu ni mbunge wa viti maalum. Nimekuwa nikimfuatilia wakati akiwa msanii anaimba na nini, katamani sana awe rafiki yangu. Siku moja kapata bahati kutana naye, kama marafiki, kawa nagombea gombea uneki, akaniambia bwana, naona wewe unaweza ukanisaidia, akasaidiana, basi kafika mahala. Hadija ni sehemu sana ya mafanikio yangu, ni sehemu sana ya mafanikio ya kampuni ya WazoHuru. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na WazoHuru na yeye anaizungumza, anatupa ushauri wake, tufanye nini, tunakwendaje, lakini amenikutanisha na kuniunganisha na marafiki na viongozi wengi sana sana sana.
Na nimshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Kundo, kushukuru sana kwa kufika. Kundo nimemfahamu baada ya kuwa mbunge na naibu waziri. Siku moja nikamfuata, nikamwambia Mheshimiwa, nina mawazo kuhusu Wazo Huru 1 2 3. Akaniambia, akanishika mkono, mtu simame pembeni, nielezee, unataka nini? Nikamwambia nataka 1 2 3. Akanyanyua simu, akapiga simu mahala ninakotaka hilo jambo. Nikamwambia naomba mumsikilize huyu bwana na mtatue jambo lake haraka. Alitatua, na ndio maana sasa hivi kampuni imesimama. Mheshimiwa Jerry, comrade, rafiki wa karibu, nimemfahamu kupitia Mheshimiwa Stanislaus Mabula, ambaye Stanislaus tulianza urafiki wakati anagombea ubunge, akanipa kazi ya kwenda kushughulika na mdahalo kwenye jimbo la Nyamagana. Kaifanya ile kazi kwa uaminifu mkubwa, na mgeni rasmi alikuwa Humphrey Polepole kabla hajawa mwanasiasa nguli kwa maana ya uongozi wa kisiasa. Kwa nimemfahamu Jerry, fanya kazi pamoja, namshukuru. Ni sehemu ya viongozi ambao wanashika mkono vijana wenzao, na bahati nzuri leo yuko hapa. Kwa kweli Jerry, nakushukuru sana. Najua namna ambavyo uko busy, lakini nakushukuru sana na nimefarijika sana kwa uwepo wako. Wageni waalikwa, mgeni rasmi leo ni Profesa Adolf Mkenda. Profesa Adolf Mkenda sikuwahi kumfahamu. Kwa mara ya kwanza nimemfahamu baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Baada ya kuteuliwa waziri wa kilimo, mimi nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Kilimo, nikawa nimeondoka, nikawa nafanya kazi Katiba na Sheria, nikawa namfuatilia. Naona kuna vitu vikubwa sana anavifanya waziri, na yao na maslahi makubwa ya taifa letu. Sikuwa nafahamiana naye kabisa. Lakini baadaye nilianza kufanya kazi, nikarudi tena Wizara ya Kilimo, kaanza kufanya naye kazi kiwa msaidizi wake wa masuala ya mawasiliano, kafanya kazi vizuri. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, Wazo Huru hainitoi kufanya kazi na wewe hata kidogo.
Nashukuru sana.
Yaani pale utakaposema kwamba sasa bwana imetosha, inawezekana nikawa pia najipigia debe usije ukaniacha mapema. Kwa sababu kwa mamlaka ulionao unaweza hata kesho ukasema tunataka mtu mwingine na akaja. Sasa Wazo Huru hainitenganishi kufanya kazi na wewe, tafanya kazi na wewe kwa karibu, kwa uaminifu mkubwa kama ambao tumekuwa tukiufanya, taendelea hivyo hivyo, na yawezekana tu nikaongeza zaidi uaminifu na utendaji kazi uliotukuka. Profesa Mkenda baada ya kuwa Wizara ya Kilimo kafanya mambo makubwa mpaka yakawa yananiogopesha, lakini akanifanya na mimi kuwa jasiri. Na leo kwa kweli ni jasiri. Na kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, mimi ni jasiri. Ni jasiri kweli kweli. Mheshimiwa Waziri baada ya kilimo, Wizara ya Kilimo, akateuliwa kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kuja pale amekuja na masuala makubwa, masuala ya mitaala, masuala ya sera, pitio yetu ya sheria hapo, tuone mambo gani yanatakiwa yafanyike, kuhusisha wadau na watu mbalimbali. Baada ya kuhamia Wizara ya Elimu, akasema bwana, kwa sababu tumefanya kazi vizuri Wizara ya Kilimo, hebu twende basi pamoja tukafanye kazi Wizara ya Elimu. Nikamwambia mimi ni nani? Hayo ni maelekezo natii na ninayapokea. Kwa hiyo niko naye, fanya naye kazi Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri, tutafanya kazi. Tunaanza na sala, alafu tunafanya kazi. Na nikuhakikishie tu kampuni hii ya Wazo Huru kama ambavyo uliamua isimame, itaendelea kusimama. Kama ambavyo umekuwa ukinisukuma mara kadhaa kwenye ujenzi wa hii nyumba na ukanilazimisha. Ndugu zangu, nimelazimishwa kuhamia hapa. Yaani lazima, na lazima tuizindue, lazima tuchinje mbuzi. Mpaka nikawa naogopa, sasa mheshimiwa pale bado inawezekanaje? Ambia lazima uingie. Siku moja mke wangu alikuwa hospitali, kaja kumuona, akamwambia bwana, au yawezekana labda wewe ni sehemu ya tatizo, au mwambie huyu kuhamia kule. Sasa mwambie, mwamie. Sitosema alifanya nini, lakini alifanya kitu kikubwa ambacho kilinifanya kukamilisha na hatimaye kuhamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema kidogo, sio sana, nimesema kidogo ili kuweka mambo haya sawa. Mtaalamu wa masuala ya uchumi, Na uko hapa leo mkufunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa wale ambao hawakufahamu, na kukaribisha sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na nashukuru sana ndugu wageni waalikwa kwa kunisikiliza.